Kwa upande wa zawadi, kama alivyogusia mwanzo mkurugenzi wa Q-Master, kwa upande wa timu za wanaume, bingwa atajichukulia kikombe na zawadi taslim ya fedha dola 2,000. Mshindi wa pili atajichukulia kikombe na pesa taslim dola 1,500 na mshindi wa tatu atanyakua kikombe pamoja na dola 1,000 kwa upande wa timu. Tukija kwa uchezaji mmoja mmoja singles, kwa upande wa wanaume, mshindi wa kwanza atajinyakulia dola 4,000, mshindi wa pili atajinyakulia dola 2,000, mshindi wa tatu atajinyakulia dola 1,200 na mshindi wa nne atajinyakulia dola 700. Pia hatutawaacha hivi hivi watu wote ambao watakuwa wameingia nane bora kuanzia namba 5 mpaka namba 8, wao watajinyakulia dola 300 kwa kila mmoja. Kwa upande wa wanawake singles, bingwa atajinyakulia dola 1,200 pamoja na kikombe. Mshindi wa pili atapata dola 700, mshindi wa tatu atapata dola 400, mshindi wa nne atapata dola 200, na kama ilivyokuwa kwa wanaume na kwa wanawake pia itakuwa hivyo hivyo. Mshindi wa tano mpaka wa nane watajipatia dola 100. Hivyo basi wito wetu kwa wananchi hasa wapenda pool table, tunawaomba wajitokeze kwa wingi sana kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 11 kuja kushuhudia haya mashindano, kwa sababu ni mashindano makubwa ambayo mara ya mwisho kwa hapa Tanzania tulibahatika kuandaa mashindano ya aina hii mwaka 2014. Tunaona ni miaka mingi sasa imepita mpaka Bwana Tima Ntengo amekuja kuleta uthubutu wake na kufanya jambo kubwa kama hili.